Mission ya kanisa. Ni hatari sana kuwa na mtu asiye na mission moja pamoja nasi. Tunapaswa tufahamu mission ya kanisa. Na naamini madam ameliongelea jambo hili mahali fulani, lakini hata kama hajaliongelea, katika shule zetu zinaandikwa mahali fulani mission ya kanisa. Lakini vision na yale mambo ambayo tunayathamini, tunayachukulia kwamba ni ya muhimu, values zetu. The mission yetu kwa kweli si mission yetu, ni mission ya Mungu. Mission yetu ni mission ya Mungu. Mission haikutengenezwa kwa ajili ya kanisa, lakini kanisa lipo kwa ajili ya mission. Kwa hivyo tunapaswa tujue, tunapokuwa mtumishi wa kanisa katika eneo lolote lile, ujue ya kwamba unabeba mission ya kanisa. Uitake kuijua, uipende, uifikirie, uone namna ya kuenenda katika utume huo. Ellen G. White anasema katika kitabu cha Christ Object Lesson, sura inasema inaitwa Talents. Unaweza ukasoma sura nzima ya Talents ili usihangaike kutafuta ukurasa. Anasema maneno haya, hapa sikuiandika wale nitakaowatumia hii, lakini utaikuta pale katika kitabu. Inasema, in the great judgment day, those who have drifted along, thinking of themselves, caring for themselves, will be placed with those who did evil. They will receive the same condemnation. Yaani hakufanya kazi ya Mungu, lakini yupo tu, kundi lake ni moja na aliyetenda maovu. Sasa hili linanifanya nione kuna haja ya kufanya kazi ya Mungu. Na ukiwa umepata fursa ya kufanya katika kanisa, mshukuru Mungu. Wako watu wanaotamani kufanya kanisani hawapati nafasi hiyo. Wako watu wanatamani sana, wanahangaika. Kwa muda mfupi nimewahi kuwa meneja wa shule za Kiapsi na ile ya Segerea. Wakati fulani tulipotaka walimu, tunataka walimu wawili, wana apply walimu 300. Na mshahara wenyewe sio sawa sawa, sio mzuri sana, lakini wanatamani, anasema nataka nifanye kanisani. Wako watu wanaotamani kufanya kazi kanisani, lakini wakati mwingine fursa haijatokea. Rafiki yangu Mdende, karibu sana katika utumishi wa kanisa, mkuu wa chuo chetu cha Dodoma. Bwana akubariki sana. Huyu tulikuwa naye National Service kule Bulombora JKT miaka hiyo. Alikuwa kiongozi wetu wa mambo ya kiroho, tukitoroka kwenda kuabudu. Maana kule ni kutoroka, sio kwamba ni kuruhusiwa. Na Bwana amemtumia sehemu mbalimbali, lakini bado alikuwa na kiu ya kutumika kwenye kanisa, na Bwana amemfungulia njia. Sasa ni mtumishi wa kanisa. Unapotumika katika kanisa, fahamu ya kwamba wewe umeitwa. Ujitambue umeitwa. Wakati fulani nikiwa naongea na walimu mahali fulani, wakasema wanajisikia vibaya, wanaona kama wanadharauliwa, mishahara ni midogo. Nikawaambia anayejua mshahara mdogo ni wewe. Wewe umeitwa na Bwana. Tembea kama aliyeitwa na Bwana. Usijali mshahara mdogo, uwe mdogo uwe mkubwa, Bwana amekuita. Lakini uzuri ni kwamba ninavyoangalia hapa, hali si mbaya. Hali si mbaya. Hata ukiangalia walimu kutoka Mbeya hawa wakikwambia hali ni mbaya utakataa. Ukiangalia walimu wakitungwa, unajua, ngoja nikwambie, hali ikiwa mbaya hata ukitembea tu watu wanajua. Wanajua. Yaani ukitembea tu hivi watu wanajua hapa hali ni mbaya hii, hali ni mbaya. Mimi hata nikiingia kwenye hospitali hizi za private, unawaangalia tu wale wauguzi, ukiwaangalia tu unaweza kujua wenye hali mbaya na wenye hali nzuri. Kwa kweli sasa hivi ninavyotazama hapa naona mna hali nzuri. Semeni amina. Fahamu utume na utumike. Ellen G. White anasema katika ile siku kuu ya hukumu, wale ambao hawakufanya kazi ya Mungu watawekwa kundi moja na waliotenda maovu, watapata adhabu ile ile. Yaani hakufanya dhambi, hakuzini, hakufanyaje, hakuiba, lakini hakufanya kazi ya Mungu. Mimi nilipoliona hili nimeamua kufanya kazi ya Mungu. Ni afadhali wakuite kiherehere kwa sababu unafanya kazi ya Mungu. Sasa tips chache muhimu sana, nafikiri 9 hivi muhimu za kuzingatia katika taasisi zetu. Ya kwanza, wewe ni nani? Jitambue wewe ni nani, na hapa nikimaanisha wewe kama taasisi, wewe ni nani? Fahamu jina lako.
Wako watu hata jina lao la kanisa hawalifahamu, kwamba hili ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Hata wakati mwingine wanaandika, unashangaa sana, hivi huyu hata kanisa lake halijui huyu. Unajua wako watu wengine hata majina yao wenyewe hawayafahamu. Yaani ukimuuliza hata jina lako mwenyewe lina maana gani, anang'aa macho, baba alinipa, sijui lina maana gani. Yaani jina lako hulijui. Sasa unatembeaje na jina miaka 20, 30, 40 hulijui hilo jina? Hata kugugo unashindwa kugugo kwamba hili vili jina lina maana gani, maana ni jina lako. Watu wanafikiri ukiwa Mkristo sana unaitwa Veronica. Veronica kwa kweli ni kichaka, maana yake ni kichaka. Irene ni peace, ni sawa sawa, ni peace. Irene ni amani. Kwa hivyo jua jina lako, jua tu jina lako. Haina shida, maana hata kwenye Kiswahili pia na hii tuna majina, tuna vichaka pia, mtu anaweza akaitwa kichaka, lakini jua jina lako kwamba lina maana gani. Kwa hiyo jua jina la kanisa kwa usahihi, jua jina la shule yako kwa usahihi, maana popote unapokwenda unawakilisha taasisi yako. Lakini jua matumizi sahihi ya logo. Muda hautoshi kufundisha juu ya logo. Jua matumizi ya logo. Lakini jua tunaamini nini. Saidia hata katika customer care katika taasisi yenu. Jinsi unavyowapokea watu, hutawapokea kama wengine, utawapokea kama mtu ambaye anafahamu kanisa lake, anafahamu utume wake, anafahamu anapoelekea. Kwa hiyo wewe ni nani? Jambo la pili, news and information. Be informed about the church organization, structure, church policy, retirement na kadhalika na kadhalika. Fahamu hayo mambo. Fahamu hayo mambo. Fahamu juu ya church policy inasemaje. Fahamu juu ya structure ya kanisa. Pastor alikuwa anajibu hapa kwamba mmoja anauliza sasa kama kitu kimebadilika kimekuwaje? Kikibadilika na wewe unabadilika. Maana unafahamu church structure, unafahamu organization yako, unafahamu organization yako hapo ulipo, unafahamu mfumo wa kazi unapokwenda. Headmaster akisema, unajua, ngoja niwaambie, siku hizi kwa sababu ya utandawazi na elimu na maarifa mengi, kuna mambo yamebadilika sana. Zamani, kila mtu ana zamani yake. Zamani nilipokuwa nikianza kazi, mkuu mwenyekiti wa conference akisema unahama, humuulizi kikao wala huulizi barua. Yaani akisema unahama, unaenda pale. Maana mwenyekiti na barua ni inseparable. Maana yeye kamati si inaita yeye. Sasa unamuuliza wa nini? Akikwambia headmaster akwambia sasa utafanya hivi, humuulizi kwamba kikao kimekaa saa ngapi? Yani mnanibadilishaje yani? Yani mmeanzaje yani? Kikao kimeanza saa ngapi? Sasa utafundisha physics, utafundisha chemistry. Mimi sitaki. Kwani mlikaa saa ngapi? Lazima ujue, ukishajua structure ya organization itakusaidia jinsi ya kuenenda. Ni nani anaye B, 2B, kwanza nimesema be informed, church organization, structure, policy, retirement, haki zako na mambo mengine yajue. Jambo la tatu, be our source of news and testimony. Be our source. Mwaka jana mwishoni tulikuwa na mkutano Johannesburg. Moja ya lawama ambayo tulipewa ni kwamba hatuna visa tunavyovisema duniani. Na baadaye wakasema inaelekea kwamba General Conference inapuuza wa Afrika, lakini ukweli ni huu, hatusemi vitu vinavyotokea. Be our source. Tunahitaji uweze kutumia muda wako kutupatia visa, testimonies, vitu vinavyotokea. Jana tumesikia hapa juu ya yule mtoto ambaye wakurugenzi wakaamua kumsomesha na ile story. Kuna vitu pale, lakini nilipokuwa navisikia pale nikageuka, Pastor Zungu akaniambia tayari tunaiandika. Sasa sijajua kwamba imeshaandikwa, sijajua iko wapi. General Division Kila mara wanataka testimonies, visa vinavyotokea kwenye shule zetu, vitu visivyo vya kawaida, iko miujiza na maajabu ambayo Bwana anawatendea. Wakati fulani nitawaambia mawili ambayo yalitokea ambayo hayakuandikwa. Siku moja nilikuwa nafanya mkutano Dar es Salaam. Kijana aliyekwenda kualika akakuta familia ile, wakasema sisi hatuwezi kwenda kwenye mkutano. Kwa sababu asubuhi tuliongea na kupatana kwamba nendeni mkaalike, na mtakapokwenda kualika waombeeni wenye shida, na mtakapowaombea watapona magonjwa yao. Kijana mmoja akaamini, alikuwa kijana mmoja mrefu Mkuria, ndio amemaliza form 6, akaamini. Tukasema muombee watu watapona, wakasema amina, akaondoka. Alipofika akakuta kiwete kwenye nyumba. Alafu wale watu wakamwambia hatuji kwenye mkutano kwa sababu kuna kiwete. Yule kijana kwa sababu ameamini akaenda kwa yule kiwete akamwambia kwa jina la Yesu simama. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu kiwete akasimama. Ile story haijaandikwa popote. Wakati nimetumwa, nilikuwa nikiongea na machaplain jana. Nimebabatizwa kwa chaplain mara mbili tatu, na baadaye nikawa chaplain mara mbili tena. Mara ya kwanza nilipotumwa, nilipokuwa naingia kazini, nilitumwa kwenda kwa Bible instructor Suji. Pale mbele ya hedi mkuu wangu wa kazi, mwenyekiti, nikamwambia sawa, kwa sababu nitataka kwenda kufanya kazi ya Mungu. Nimetoka serikalini, nataka kufanya kazi ya Mungu, nimeamua kuingia kanisani na ninatumwa kwenda kuwa chaplain. Nikamwambia sawa mchungaji, lakini sipendi. Akaniangalia vizuri, akaondoa miwani yake, akaniambia wewe unapenda nini? Nikamwambia napenda kuchunga kanisa. Akaniambia okay, okay. Akanipa assignment nyingine wiki moja, wiki ya pili, wiki ya tatu, nikatumwa kwenda kuwa mchungaji wa mtaa. Lakini wakati nimetoka tena Bugema tena sasa shuleni, nimeenda kusoma Bugema baadaye, miaka karibu 10 baadaye, nilipotoka pale nikapewa barua, unakwenda kuwa chaplain Suji. Nikasema sawa. Nilipotoka nje hedi mwenyekiti akaniita, akaniambia subiri kidogo. Baadaye akaniita akaniambia, huyu kijana ameingia hapa unamfahamu? Nikamwambia ni alikuwa wapi? Nikamwambia alikuwa Bugema. Ni mzuri? Nikamwambia sana. Anafaa tumweke wapi? Tumwanzie shuleni kuwa chaplain au aende mtaani? Nikamwambia huyo ni chaplain. Kwanza amesoma PGM na hesabu zina walimu wachache. Kwa hivyo huyu atatufaa sana. Atafundisha Bible, atafundisha hesabu, huyu na physics, huyu anafaa sana. Nikamtengenezea njia yake, yule jamaa akaenda akakaa miaka karibu 6 akiwa chaplain kule. Na nikajua ile nafasi mimi ndio nilikuwa niende pale. Lakini saa ikafika nikawa chaplain na nikasomea chaplain na nikafanya course za chaplains. Nikaelewa ya kwamba hakuna namna, Mungu akitaka ufanye jambo utalifanya. Anapokuita ana makusudi. Ana makusudi yake. Hata kama ujaribu kuchenga, atakupeleka katika njia anayotaka. Sasa nilipokuwa Suji, nitakumaliza hapa, chaplain akawa amemshika, chaplain amemshika Abraham, yuko wapi? Abraham, Dr. Abraham baba yake ni alikuwa chaplain pale. Amemshika mtu, wameshika wanafunzi watatu wanakimbia nao. Tukakimbia nao, tukaomba nao, mapepo yakatoka. Na mapepo yalipotoka, mmoja akaamua kuwa Mwadventista Msabato. Kanisa likakataa kumbatiza kwanza kwa sababu hajakaa kwenye darasa la ubatizo miaka mingi. Na pastor anayewaambia ni kijana tu ndio ametoka shule. Anawaambia tunabatizaje haraka? Tunabatizaje haraka? Kwa sababu tuna barua sisi ya mwenyekiti hapa kwamba mtu akae darasa la ubatizo miaka 2. Barua ya nani? Mwingine anaulizia kinaa hapa pembeni, kinazi nazi. Barua ya nani? Ya mwenyekiti. Yaani kwa maneno mengine, na wewe nani kwani? Nikamwambia sawa. Nikaandika barua ya Arusha, nikasema ninaona vema huyu binti abatizwe, mkiona vema mbatizeni. Walipofika Arusha hawakufanya ajizi. Makambi yalipokuwa yanaisha, yule binti akabatizwa. Yule binti alipobatizwa, na nilielewa mpango wa Mungu baadaye. Wakati fulani unaweza usielewe mapema. Alipobatizwa akafukuzwa nyumbani kwao. Alipofukuzwa, kanisa la Burka likaamua kumsomesha form 2 term ya pili, form 3.
Kitu ambacho kule wasingeweza kufanya, maana huko Suji wamebaki wazee, vijana wako huku, kwa hiyo hakuna vijana wa kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo Mungu aliruhusu abatiziwe Arusha ili apelekwe shuleni. Akasoma form 3, akiwa form 3 akakutana na mama mmoja Black American akiwa amekuja kutembea, akasema, akajua historia yule mama, yule binti, akasema nitamsomesha mpaka popote anakotaka. Yule binti akasomeshwa mpaka akafika pale chuo kikuu cha Arusha, akafanya secretarial science, akamaliza, akafanya kazi pale Union, akamaliza, akapata mchumba, wale ndugu zake wakampenda, na sasa hivi wameshampenda, na sasa hivi ninapoongea sasa hii anaishi Ulaya. Mimi nakutana naye tu kwenye Facebook, hello hello, yuko Ulaya. Kama vijana wengi wanavyotamani kuishi Ulaya, anaishi huko sasa. Ngoja nikwambie, ukishafahamu kwamba Mungu amekuita, utaelewa ya kwamba viko visa, yako maajabu tunayoyahitaji yaandikwe, yapelekwe mahali panapostahili, watu fulani wabarikiwe kwa mambo hayo. Jambo la tatu hilo nimesema, be our source of news and testimonies. Namba 4, don't be afraid to go digital. Record live streaming, upload YouTube, Facebook, kwenye website ya shule. Hebu chagua vijana watakaoweza kufanya kazi hizo wazifanye, tuingize vitu katika mitandao. Sasa, jambo la tano, tengeneza maudhui ambayo yatafaa kwa wasikilizaji. Nilikuwa ninashangaa pastor alipokuwa anaongea juu ya kutunza muda, nimeshangaa. Watafiti wengi wanasema uwezo wa watu wa kusikiliza ni dakika 10 mpaka 15. Na wanaojitahidi kabisa kama wanafunzi wa chuo kikuu, kama wanafunzi walioko hapa, wanaweza wakaenda nusu saa. Baada ya hapo wana put off. Wanachukua gadgets zao, wanaendelea na maisha mengine, wanaendelea na vikao, wanaendelea na maongezi, wanaendelea na mambo mengine. Yaani dakika 10 hadi 20. Kwa hiyo hii inaniambia, ninawatia moyo kutengeneza maudhui. Maudhui mnayorekodi mkipata fursa kwa vyombo vyetu vya habari, maudhui mnayowapatia watoto wetu. Usihubiri mpaka vitoto vinaanguka ili kwa sababu umevuviwa na Roho. Sema unajua Roho wa Mungu amenivuvia. Na nataka watoto hao waokoke. Unaanzia mwanzo mpaka Ufunuo kana kwamba hutawaona tena. Vitoto vinagonga vichwa kwenye meza tu, unasema hamna Roho wa Mungu. Haina Roho wa Mungu. Wewe kwa sababu umesimama ndio maana unaongea. Hata ungekaa ungelala. Jana Pastor Kikiwa tulikuwa kwenye darasa letu la machaplain, mmoja akasinzia. Alafu baadaye akaja akaniambia, unajua, nikamwambia mimi sina shida, mtu akisinzia kwenye nyumba ya baba yake kuna shida. Unataka asinzie wapi? Maana hapa hakuna madeni, hakuna nini, mambo ni semina tu inaendelea kwa semina. Hakuna madeni, alafu hakuna maswali, hakuna mtihani. Yaani yuko tu na analala kidogo. Maana akiwa mahali pengine madeni na nini, vikoba, atalala saa ngapi? Jana nikaona daktari akihangaika na kurusha pipi hivi ili watu waamke. Watu wakaamka kwa pipi. Nikagundua kumbe kuna njia nyingine ya kuamsha watu kwa pipi, kumbe ni njia nyingine. Ngoja nikwambie, watu wana uwezo mdogo wa kusikiliza kwa muda mrefu. Dakika 10 hadi 20 wamemaliza usikivu. Lifespan yao imeisha. Usikivu wao umeisha. Tengeneza maudhui ambayo yatafaa kwa span ya dakika chache yaweze kufaa. Namba 6. Kila taasisi, kila shule, tafuta feedback kutoka kwa wateja wenu. Wanawasemaje? Tafuta feedback. Sasa hii nataka pia uweze kuwa na ubavu wa kubeba criticism. Kuna watu hawawezi kubeba criticism. Akiambiwa hapa hamjafanya vizuri, anakasirika. Yaani sisi tunahangaika hapa, tunaambiwa hivi, tunaambiwa hivi, yani wanatuambia nini? Uwezo wa kubeba criticism ni moja ya uwezo wa wasomi. Na ninyi ni wasomi, lazima ujue jinsi ya kubeba criticism. Yaani ukinikosoa alafu baadaye jioni nitaenda nyumbani kwangu, nitakula ugali, nitalala. Yaani sikufi kwa sababu hiyo. Kuna mtu mmoja aliwahi kukosolewa, alikuwa, ngoja nisiseme sana juu yake mkamfahamu bure. Alipokosolewa na kiongozi wake mbele ya watu, yaani kama hivi wamekaa, alafu akakosolewa, akaanguka chini pu, akazimia. Unazimia zimia nini sasa?
Ukikosolewa si unaondoka zako, si unaenda kwako. Ukienda kwako, yani ukienda kwako yani si wewe ndio mfalme. Ukishafika nyumbani kwako wewe si ndio baba, ukifika kwako wewe si ndio mama. Shida iko wapi? Si umekosolewa? Uwe na uwezo wa kubeba criticism. Taasisi, tafuteni feedback, watu wanasemaje juu yenu. Msijifanye vichwa ngumu hamnazo. Watu kule wanalalamika, wanapolalamika kuna jambo. Ukilirekebisha maisha yanakuwa rahisi. Na hata viongozi kwenye taasisi, ukiwa hedi, tafuta kujua watu wanakufikiriaje, wanasemaje. Usikae kuwa na wasiwasi kwamba wanataka kuchukua cheo changu, wanataka kuchukua cheo changu. Kwanza hata hicho cheo si ulipokichukua si kilikuwa na mtu mwingine. Kwani wewe nani alikwambia utakaa siku zote? Basi hata ukikaa siku zote miaka 40 mpaka ukastaafu, ukishastaafu si utaondoka? Yaani tuseme sasa umekaa sasa siku zote sasa Labeki, yani ukakae siku zote pale, yani kama unavyotaka yani. Alafu baadaye sasa umezeeka, si unastaafu, si unaondoka, si unaachia mwingine. La, kuna mwalimu mmoja alifukuzwa kazi, akaendelea kufanya kazi karibu miezi miwili. Anaendelea kwenda kazini, maana amezoea kwenda kazini. Yaani hajaelewa kwamba amefukuzwa. Yaani amefukuzwa kazi, yeye anaendelea kwenda kazini. Namfahamu vizuri yule mwalimu. Alikuwa rafiki yangu, alikuwa anafundisha pale na sitapasema. Yaani miezi miwili anaendelea kufundisha bure, kashafukuzwa kazi. Hajui aende wapi sasa. Maana sasa njia zote akiamka asubuhi zinaelekea kule kule, maana ameshazoea kwenda. Na kwa kweli ni ngumu. Kama siku zote ulikuwa unamwambia mwalimu habari za kazi, leo hana kazi. Hivi ukimwambia, ukimuuliza habari, unamuuliza habari za nini? Yani unamchenga, yani maana hata habari za kazi, watu wamezoeana, watu wazima wanaulizana habari za kazi. Tafuta feedback ya kwamba mambo yanaendeleaje, mambo yanaendeleaje kule nje, yanaendeleaje. Sasa baada ya kutafuta feedback, nataka nifike mahali nimalize kwa kusema tengenezeni mahusiano mazuri na vyombo vya habari, media relation. Media relation, muwe na mahusiano mazuri. Taasisi iwe na mahusiano na vyombo vya habari kabla ya matatizo, sio mpaka wakati wa matatizo ndio wanakuona. Kabla ya matatizo mna mahusiano mazuri na mnafanya mahusiano mazuri. Lakini jambo lingine ni maintain public relation, na public relation inazalisha jambo la tisa ambalo la mwisho, crisis management communication. Wakati wa dhahama, wakati wa shida, wakati wa matatizo, sio kila mmoja anaongea. Wakati wa dhahama. Yule askari alipokuwa anatufundisha hapa akasema hilo sitalisemea maana lina msemaji wake. Pastor alipokuwa anamwandama kwa sala nikamwambia hicho ndicho kiko ndani ya alichotumwa. Yaani hawezi kukuambia kingine. Kama ni scientific approach zile za sayansi wetu hapa, anayetumia maji kwenye silinda alafu inapika sawa. Sasa yeye hawezi kusema hiyo, maana yeye hajatumwa hiyo. Hiyo mpaka ipite kwenye mchakato. Ikipita kwenye mchakato iko scientific approved, sasa haitasemwa. Lakini vinginevyo inasemewa pembeni pembeni. Hawezi kuisema mtaalamu, maana hajatumwa kusema hilo. Kuna vitu viko ndani ya yeye kuvisema. Jua saa ya kusema, jua kama wewe ndiye unayetakiwa kusema, usiseme kama sio wewe unayetakiwa kusema. Crisis communication expertise. Wakati wa dhahama, wakati wa tatizo, kunatengenezwa kama ni kamati haraka haraka kwenye taasisi, inatengeneza majibu ya lile tatizo. Ikishatengeneza majibu, ni nani anayetakiwa kusema? Huyu ndiye anayetakiwa kusema. Anasema nini? Anasema hili hapa, hili ndio analosema. Sio kila mwalimu, kile tatizo limetokea, kila mtu anapokuja akiuliza, oh, yani shule hii, yani mimi niko tu hapa, yani kuna matatizo, yani kuanzia kwa headmaster, hata waliomweka wana matatizo, na yeye mwenyewe ana matatizo, yani shida, yani mimi nipo tu hapa. Na huyu mwazini huyu sijui hata amesomea wapi. Yaani wazini hawana roho mbaya. Yaani mimi nipo tu hapa. Hivi nani mjinga kati ya shule na wewe ambaye unakaa kwenye shule iliyo mbaya? Nani zaidi mjinga?
Yaani wewe uko hapo, wewe ni kazi yako kulinda image ya hiyo shule. Uiseme vizuri shule, maana ni shule yako. Sasa wewe kama ndio unaimaliza, unaichafua. Hivi wewe kama umeolewa na mume hapo, yaani wewe mwanaume, yaani mimi na hasara, yaani hapo sina mume, yaani hamna kitu. Sasa ni nani mwenye akili kweli? Yaani wewe una akili, unataka kutuambia una akili kweli ukakaa na mwanaume mjinga? Nikakutana na jamaa mmoja kule Lushoto akaniambia, "Pastor, nilipokuwa namuoa huyu mke niliona kama naomba unisaidie." Amenichukua kabisa kwenye chobis hivi ya kwenye kahoteli hivi. Akaniambia, "Naomba unisaidie. Huyu mwanamke nilipomuoa nilifikiria ana akili, baadaye nimegundua mwenzangu mjinga." Yule mjinga mjinga wa nani? Wa kwangu. Sasa kama mjinga wako unakaa naye mjinga wako. Jifunze jinsi ya kukaa na mjinga wako. Maisha yaende, maana huyu mjinga wa kwako. Tena ukaa pale, nakubali, nakupenda, nakupenda, mpaka mauti itakapotutenga. Ukaondoka naye mjinga wako hujamgundua, unakuja kumgundua baadaye. Kama unafanya kazi kanisani ukalisema kanisa vibaya, mjinga ni wewe kuliko kanisa unalolitukana, kuliko shule unayoitukana. Yaani kama basi ni afadhali hata ungetoka pembeni ukasemea pembeni, lakini uko ndani ya kanisa, uko ndani ya shule, shule ya kanisa, uko ndani ya shule, shule ya private inayofuata maadili ya Kikristo, alafu wewe ndio unasema yani hii shule hii hamna kitu, yani hata mshahara hujatoka, hamna kitu kabisa. Wakati nilianza kazi miaka ile kulikuwa kuna shida serikalini, mishahara inachelewa chelewa. Siku moja nikaenda kwa mkuu wangu wa kazi, nikamwambia bosi, naacha kazi. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia narudi kwetu, kwa sababu kwetu sijawahi kuona tukikosa ugali, lakini sasa nashuhudia kukosa ugali baada ya kwenda shule na baada ya kuanza kazi sina ugali. Akaniambia hawarudi watu, ukishaanza umeanza. Sasa kama ni maharage nitakupa na mahindi, lakini hakuna kurudi. Ndio nikaelewa kumbe watu huwa hawarudi nyumbani. Ndio nikaelewa tangu siku kwamba kumbe ukishakuwa hurudi nyumbani, usemi mimi sasa hapa mshahara umechelewa, sasa narudi nyumbani, narudi kwetu, narudi kwetu. Unarudi wapi? Wapi? Wewe na hao wazazi wako nao wakiamua kurudi kwao, yaani unarudi unaenda wapi? Niko hapa kuambia ya kwamba wakati wa changamoto kuna namna ya kutatua changamoto, kuna namna ya kusema, kuna namna ya kutoa taarifa. Fuateni kuwa na namna ya kusema. Kama ni tatizo la ardhi, tunaweza kuwa na mtu kutoka katika kitengo cha ardhi. Kama kuna mwanasheria, kuna mwandishi anatusaidia kuandika ile taarifa. Headmaster anapewa kila anachoulizwa, anajibu kile alichoambiwa kujibu. Kama tumesema headmaster na second master ndio watakaojibu. Kila anayeulizwa anasema kile kile, hasemi kingine. Waandishi wa habari ni very tricky. Wanaweza wakaja wakakuta mtoto amepiga gwaride pale kulia kushoto kulia Pathfinder, akaanguka chini akazimia. Wakanusa hiyo habari wakaja. Mmeua? Mmeua? Ah, hatujaua. Amezimia. Amezimia eh. Mlikuwa mnafanya nini? Ah, ni gwaride. Oh, mazoezi ya kijeshi, mazoezi ya kijeshi. Mazoezi ya kijeshi. Sasa wewe ni patron. Kwa hiyo unasema kweli walikuwa wanafanya mazoezi, kwa hiyo akaanguka. Wao wakiondoka hawasemi patron, wanasema kiongozi mwandamizi wa shule hiyo alipokuwa akiongea akasema, wanaweka sauti yako. Anasema kweli alikuwa anafanya mazoezi akaanguka. Akaanguka, unaona sauti yako iko pale. Wanasema kiongozi huyu mwandamizi wa shule ametuhakikishia kwamba wanafanya mazoezi ya kivita. Hawasemi hata ya kijeshi. Sasa shule inaingia kwenye mgogoro kwa sababu ya mtu asiyejua saa ya kusema. Nataka nimalize kwa kusema hata siasa za kanisa, achana na siasa za kanisa. Sidhani kama tutaingia mbinguni na siasa za kanisa. Jua habari za Yesu kuliko siasa za kanisa. Yaani kuna watu ni wataalamu wa siasa za kanisa. Fulani amesema, fulani amesema. Fulani unaona wamepishana hapo hawajasalimiana. Ninajua sababu. Yaani anajua sababu za kwake kichwani, ana mambo mengi. Achana na siasa za kanisa. Wewe sio msemaji, kwa hiyo acha kusema sema. Ikiwa ni lazima lisemwe, litafuata channel zake, litasemwa. Bwana wa neema, Bwana wa amani awabariki. Mnapotumia vyombo vya habari, tumieni vyombo vya habari vya kanisa na vya nje ya kanisa kwa uzuri.
Vya kanisa na nje ya kanisa, vitumieni kwa matangazo, tangazeni juu ya shule, fanyeni mambo kwa uzuri, fanyeni kwa viwango, ili shule zibarikiwe na kustawi zaidi. Bwana wa neema, Bwana wa amani awabariki katika jina lake Yesu. Amen.